Kituo cha kuwasitiri wanawake waliodhulumiwa hapa Nairobi kinatafuta familia ya mama mmoja ambaye amekuwa akiishi huko tangu Disemba mwaka jana. Mwanamke huyo hana kumbukumbu ya alikotoka na alipatikana akizurura mjini Kikuyu bila kitambulisho. Kutokumbuka kwake kumekuwa changamoto kuu katika kuwatafuta jamaa zake. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Joan ni bibi ambaye kicheko chake huvutia na kuwatuliza wanawake waliostiriwa hapa. Aliletwa kwenye kituo hiki cha wanawake waliodhulumiwa mnamo Disemba mwaka jana baada ya msamaria mwema kumpata akizurura mjini Kikuyu bila ufahamu wa aliko. Rekodi kutoka kituo cha polisi cha Karinde zinaonyesha kuwa ana tatizo la kukumbuka mambo.
Ukimuuliza yeye husema yeye anaitwa Joan, lakini ajui jina yake ingine. Anajua Kiluhya, the Bunyore dialect.
Kwa miezi 5 ambayo amekuwa hapa, Joan hafahamu kuwa yuko mbali na kwake.
Currently she says that she's at home, but the name of the home, like the marketplace, the village, she doesn't remember.
And from the look of things, Joan alikuwa mtu hardworking sana because akiamka asubuhi, once ame have breakfast yake, ye huenda na collect firewood, anahakikisha there is firewood for lunch. So unaona ni mtu, she was also a responsible mother and a dedicated mother.
Kumbukumbu ya mambo inamchenga, mazingira yake pia humchanganya.
Leo akienda kitchen kukula, kesho atajua kitchen iko wapi. She has to be directed. Or ametoka ndani ya nyumba, akitaka kurudi ata rotate, she will rotate the house before realizing that the door is at the back. It will take time.
Hali hii imewatatiza zaidi wanaomshughulikia. Mambo anayoyasema wakati mwingine hayaeleweki, lakini kuna jina ambalo huchipuka mara kwa mara.
She says that ng'ombe zangu zilikuwa mahali, lakini sijui Kefa amezipeleka wapi. But akikuja atakuja kutuambia ziko wapi. So I didn't know if Kefa is the brother, the husband or the son. But she really, in her conversation, Kefa is always, he's always present.
Joan anapenda muziki, usafi na ni nadra kumkasirisha. Japo wanawake wenzake huonekana kumpa raha, wanahisi kuwa atatabasamu zaidi atakapompata huyo Kefa anayemtaja kila mara. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.